Hii hapa ni Sports Highlights ya Huwa TV. Mimi ni Chris Kakwaya. Karibu sana mwanamichezo. Kocha msaidizi wa timu ya Simba Suleiman Matola amesema kuwa katika wakati huu wa maambukizi ya virusi vya corona ni lazima kila mmoja achukue tahadhari, kwani hali bado haijawa shwari. Matola ametoa ushauri huo kwa wapenzi wa Simba, wapenzi wa soka nchini na Watanzania kwa ujumla, akiwataka kuwa na tahadhari katika kipindi hichi cha virusi vya corona. Mwalimu huyo msaidizi wa timu ya Simba Suleiman Matola amesema hayo wakati akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa na kuongeza kwamba wametoa mwongozo wa jinsi ambavyo wachezaji wa Simba watakuwa wakifanya mazoezi huko manyumbani kwao katika kipindi hichi ambacho michezo na mikusanyiko isiyokuwa lazima imezuiliwa na serikali. Nchini Kenya, mambo ya kutolipa makocha yamekuwa changamoto kubwa kwenye mashirikisho mbalimbali hasa barani Afrika, na sasa hali imekuwa tete zaidi huko Kenya. Shirikisho la soka nchini Kenya FKF limekata tamaa katika juhudi zake za kumlipa kocha wa zamani wa Harambee Stars Adel Amrouche, na kwa sasa lipo tayari kwa adhabu kali itakayotolewa na shirikisho la soka duniani, yani FIFA. Shirikisho hilo liliamrishwa na FIFA kumlipa kocha huyo ambaye ni raia wa Algeria na Ubelgiji kima cha shilingi milioni 109 kwa kosa la kukiuka masharti ya mkataba wake walipomtimua mnamo Agosti 2014. Hata hivyo, rais wa FKF Nick Mwenda amesema kwamba wamejaribu kadiri ya uwezo wao kushughulikia suala hilo, lakini wameshindwa kupata suluhu juu ya tatizo hilo. Hivyo anasema wako tayari kwa adhabu yoyote itakayotolewa na FIFA. Hii hapa ni Sports Highlight ya Huwa TV mtazamaji. Na huko barani Ulaya, Arsenal huenda ikarejea mazoezini wiki ijayo chini ya masharti ambayo yatatolewa na Wizara ya Afya. Wachezaji wao watakuwa wakisafiri peke yao kufanya mazoezi binafsi kwenye uwanja huo na kisha kurudi nyumbani baada ya mazoezi. Kabla ya kutoka Arsenal, bado kuna changamoto kati ya nahodha wa timu hiyo Pierre-Emerick Aubameyang dhidi ya klabu yake ya Arsenal. Ikumbukwe Aubameyang amemaliza mkataba wake na utamalizika mwishoni mwa msimu wa joto. Sasa inaonekana Arsenal imeamua kujiweka kando kwenye ishu ya kumuongezea mkataba mchezaji huyo, na inaaminika kwamba huenda mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 akatimka ndani ya klabu hiyo ya Arsenal. Vilabu mbalimbali vinamwania Barcelona, Manchester United, Chelsea pia nao wameonyesha nia ya kumuhitaji. Inter Milan chini ya Conte nao wakionyesha nia pia kumuhitaji mshambuliaji huyo mwenye hadhi ya juu kabisa sasa hivi ulimwenguni. Huko Ujerumani, chama cha soka nchini Ujerumani kimethibitisha kwamba huenda ligi hiyo ikarejea Mei 9 mwaka huu baada ya kusimama tangu mwezi Machi kwa ajili ya virusi vya corona, na wanasema kuna uwezekano wa kurejea kwa ligi hiyo Mei 9 endapo serikali itaruhusu, lakini mechi zote zitachezwa bila kuwa na mashabiki. Nikukumbushe mtazamaji wa Sports Highlights ni kwamba vilabu vya Ujerumani tayari vimesharejea mazoezini kwa zaidi ya wiki mbili zilizopita mpaka hivi sasa, na wamekuwa wakifanya mazoezi chini ya uangalizi maalum. Mimi ni Chris Kakwaya, asante kwa kuwa nami kwenye Sports Highlight hivi leo. Usiache kututembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV.